Wiki ya wakubwa kimataifa. Mwisho wa wiki hii wawakilishi wa Tanzania katika Ligi ya Mabingwa Afrika Yanga na Simba watakuwa uwanjani kuanza harakati ya kuisaka robo fainali ya michuano hiyo. Novemba 24 mwaka huu Yanga itakuwa Algeria kucheza dhidi ya CR Belouizdad, wakati Simba ikipambana na ASEC Mimosas Novemba 25 mwaka huu, mechi ikipigwa Dar es Salaam. Hizi ni mechi za hatua ya makundi ambapo Yanga imepangwa kundi D na timu za Al Ahly ya Misri, CR Belouizdad ya Algeria na Medeama ya Ghana. Simba yenyewe ipo kundi B, wapinzani wake ni ASEC Mimosas ya Ivory Coast, Jwaneng Galaxy ya Botswana na Wydad Casablanca ya Morocco. Nikianza na upande wa Yanga. Hii ni mara ya kwanza kwa Yanga kucheza hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika baada ya kupita takriban miaka 25. Wenyewe wamepania kuweka rekodi kama walioiweka msimu uliopita walipocheza fainali ya Kombe la Shirikisho Afrika na kuwa washindi wa pili. Kuelekea mchezo wao wa kwanza ugenini dhidi ya CR Belouizdad, kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema hivi na nukuu: "Mabadiliko ya kikosi yatakuwepo, wachezaji watakapokamilika wote, kila mmoja atakuwa anajua majukumu yake. Katika mchezo huu hatutaingia kama ilivyo katika michezo mingine tuliyocheza awali. Nimewafuatilia wapinzani wetu, baadhi ya michezo yao wamefanikiwa kufunga bao kila mechi. Hilo tuko nalo makini kabisa kuhakikisha haturuhusu bao. Kufikia huko lazima tujiweke sawa kila eneo na kuwakumbusha mabeki kuwa makini," amesema kocha Gamondi. Alfajiri ya leo msafara wa kikosi cha kwanza cha Yanga umeelekea nchini Algeria kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya makundi kwa ajili ya mchezo huo wa kwanza unaotarajiwa kupigwa dimba la Julai 5 lenye uwezo wa kuchukua watazamaji 64,200. Msafara mwingine wa timu hiyo kutokea hapa Tanzania unatarajiwa kuondoka siku ya Jumatano baada ya baadhi ya wachezaji wa kikosi hicho kumaliza majukumu ya kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ambapo siku hii inapambana na Morocco katika mchezo wa kufuzu Kombe la Dunia 2026. Wakati msafara wa pili wa Yanga ukitarajiwa kuondoka Jumatano, nyota wengine watatu wakina Djigui Diarra raia wa Mali, Khalid Aucho wa Uganda na Stephane Aziz Ki wa Burkina Faso wataungana na timu hiyo Algeria wakitokea kwenye majukumu ya timu zao za taifa. Na kwa upande wa Simba, tangu kuondoka kwa Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho wiki mbili zilizopita, Simba imeendelea na mchakato wa kumsaka kocha atakayerithi mikoba hiyo, huku wakikabiliwa na mchezo wa kwanza mgumu nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas. Nyota wa Simba wasiokuwa na majukumu katika timu zao za taifa katika kipindi hiki wanaendelea na mazoezi, ambapo Jumapili walicheza mechi moja ya kirafiki dhidi ya Dar City na kushinda mabao 4-0. Timu hiyo ipo chini ya kaimu kocha mkuu Daniel Cadena akisaidiana na Selemani Matola, lakini uongozi wa Simba umesema kabla ya mechi yao dhidi ya ASEC Mimosas watakuwa tayari wamemtambulisha kocha mpya. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Sportika Online TV. Kwa taarifa zote za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe tafadhali bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.